Karibu sana uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni mechi nyingine nzuri kabisa, Yanga dhidi ya Mbao. Utakuwa ni mpambano wa aina yake kutokana na historia ya timu zote mbili. Kila mtu amekuwa mbabe katika uwanja wake wa nyumbani. Yanga akishinda michezo yote miwili hapa Dar es Salaam, mmoja akicheza uwanja Uhuru, mwingine uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Lakini uwanja wa CCM Kirumba michezo miwili ya ligi kuu, Mbao wameshinda yote miwili, jumlisha na mechi moja ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo ilikuwa ni nusu finali, wakishinda 1-0 akijifunga Andrew Vincent Chikupe. Leo wanakutana katika mechi ya tano ya ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini ni mechi ya sita kwa ujumla wake katika historia ya timu hizi mbili. Huu mchezo unautazamaje? Amri Said akiwa hapa Dar es Salaam kutafuta ushindi kwa mara ya kwanza wa Mbao dhidi ya Yanga. Inawezekana ama ngoma itakuwa nzito kutokana na viwango vya timu zote mbili kwa michezo iliyopita?
Wana alama zao 14 katika nafasi ya tano, huku Yanga akiwa katika nafasi ya sita na alama 13, tofauti ya alama moja. Mbao wana nafasi ya kuweza kuendeleza kile ambacho walichokifanya misimu miwili iliyopita, lakini hilo linabaki kuwa swali. Mara ya mwisho wakitembelea katika dimba hili walifungwa bao 1-0. Thabani Sikara Kamuso ambaye amekalia bench katika mchezo huu ndio alikuwa mfungaji, lakini mchezo wa kwanza kabisa walikutana Oktoba 29, 2016, Yanga wakishinda mabao matatu katika dimba la Uhuru. Vincent Bossou, Emmanuel Mseja golikipa ambaye yupo Simba kwa msimu huu, yeye alijifunga na Hamis Tambwe ambaye naye yupo katika bench. Tarehe 20 Mei 2017, Mbao 1 Yanga bila, CCM Kirumba. Mbabe wa Yanga katika head to head kwa timu zote VPL. Yanga kikosi chake kimekuwa na mabadiliko tofauti na mchezo uliopita. Raphael Daud Lot kwenye kikosi, lakini na Mateo Anton akianza. Mfumo ni 4-1-3-2, kugawa uwanja mara nne, wakitafuta uwiano mzuri katika kushambulia na kujilinda vile vile, huku tosi ile ikifanyika. Calvin Yondan ambaye alikuwepo mchezo uliopita yupo pale,
Refari wa mpambano huu anatokea kule Tanga, Hans Mabena ndo atasimama katikati, lakini line 1 ni Jesse Rasimo kutoka Morogoro, line 2 ni Makame Mdogo kutoka Shinyanga, fourth official ni Isiaka Mwalile wa hapa Dar es Salaam, kamishna ni Goodluck Moshi kutoka Kilimanjaro.
toka bao imepanda, bado yupo katika kikosi. Ni mtu yule ambaye unaweza kusema timu imemshiba kweli kweli. Kikosi kikiwa na mfumo wa 4-4-2, mwalimu Amri Said Stam huyo, yeye ni mwalimu mgeni na amekuja na vitu vipya katika kikosi. Ashim Musa langoni, wenyewe wanamuita mikono ya dhahabu, kijana ambaye ameweza kufanya vizuri zaidi, lakini safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Said Said pamoja na Albert Lukindo. Said Said akiwa ndio kinara wa mabao katika kikosi hiki, akirudi kambani mara tatu, mabao mawili kwa mikwaju ya penalty na moja shuti nje ya 18 mchezo dhidi ya Coastal Union. Musa nyota ambaye ameweza kufanya vizuri msimu huu akiwa na kikosi cha Mbao, ameaminiwa kukaa langoni kwa michezo yote iliyopita, na huu unakuwa ni mchezo wake wa kwanza akicheza dhidi ya Yanga. Kumbuka msimu uliopita alikuja hapa na Majimaji na wakatota 4-1, lakini yeye alikuwa ni golikipa msaidizi.
Karibu sana uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania, karibuni sana katika matangazo moja kwa moja Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL, Yanga dhidi ya Mbao. Ni mchezo mzuri wa kutazama kwa dakika zote 90. Mimi ni Baraka Mpenja, niko na James Samuel. Ngoma ilale hii mpaka dakika 90 zimalizike. Ni free kick ya kwanza hiyo, haikuwa na nguvu ya kutosha, ni foul. Mateo Anton.
Mateo alichofanya hajajishughulisha na mpira na alienda kucheza mwili wa mtu, ni makosa na mpira tayari ulikuwa umeshatoka. Na Mateo Anton Jaribu kupush na kusogea kucheza zaidi kwenye eneo la Mbao FC.
Wakati kocha Amri Said akiwa na Selemani Matola pale Lipuli waliwapa wakati mgumu sana vigogo wa soka la Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga hapa Dar es Salaam. Jana Ali Musa alichezewa foul na Mateo Anton.
Imekaa vizuri Mateo akikukuta akikugonga, amekutana kweli na kipande cha mtu hewani, na kinachostahili kwa sasa kwake ni tiba.
Mwasa anajaribu kuwawekea kule, lakini Cotton Kevin Patrick Yondan simama vizuri. Loti makosa le, oh, poteza nafasi nzuri ile. Said Hamis Junior alifanya makosa Raphael Daudi Loti. Bahati nzuri kwa Yanga, Said Hamis Said Junior,
Alikuwa amepasiwa, amekunjuka shuti, lakini hesabu zake zimeenda tofauti. Ni kama alikuwa anataka kumuua Beno hivi.
ulinzi mzuri. Vincent Filipo penyeza pasi ile, kanyaga vizuri Charles Albert Lukindo, lakini hesabu zinakwama, amepoteza. Said Junior, Albert Charles Lukindo, Lukindo shot on target, lakini haikuwa na nguvu ya kumzidi Beno David.
Ara kwa upande wa eneo la ushambuliaji la Mbao
Mateo Anton kwambia weka hapo, ameunao mlinzi Peter Mwangosi
alipita Mateo.
na ameshapewa maarifa ya kufanya. Ibrahim Ajib Migomba, Ajib anaichop ndani kule, cheza vizuri Hamimu Musa.
Toto Africa wanakisha mapanda.
Mwamuzi anasema ni foul. Heritier Makambo, Bamutu Bakongo,
Alikuwa anakwenda, lakini Peter Mwangosi akadhibiti njia ile.
Ibrahim Ajibu weka ndani kule, weka kichwa kule, oh, yes! Rafael Daudi Loti, mmoja kati ya viungo wenye heshima katika soka la Tanzania, nyota wa zamani wa Mbeya City wanakoma kumwanya, anapokea mpira wa friki kwa Ibrahim Ajibu Migomba, mzee wa makorokoro, anakwenda juu, anaweka kichwa ambacho kinamshangaza golikipa Hashim Musa wa Mbao. Mashabiki wa Yanga wanaonesha kila dalili ya kufurahia kile ambacho kimefanywa, na anafunga bao la kwanza msimu wa TPL. Look,
Ibrahim Ajibu amefanya kile ambacho alikuwa amefanya mwanzo, na Hashim Musa akangamua mtego. Aliyekuwa amelengwa kupelekewa mpira alikuwa ni Raphael Daud. Mwanzo akafanikiwa kucheza, lakini safari hii imepigwa mbali kidogo.
Paul Godfrey Mateo changanya mlinzi yule Heritier Makambo alipiga shuti kama mzaha hivi, lakini ilikuwa imeshakubali, kagonga mwamba kwa chini chini. Saidi Junior penyeza pazuri, weka mpira moja ndani kule, anapoteza nafasi, weka nyingine tena kule, weka nyingine tena, Afana Alek bado heka heka kule. Ah!
Mpewe nini Mbao, ndicho ambacho naweza kusema. Beno alikuwa chini, Andrew Vincent amezuia mpira wa mwisho ambao ulipigwa na Amim ukiwa unaelekea nyavuni, lakini Beno alifanya kazi ya ziada pia kwa kuokoa mpira mmoja, lakini bado ukarudi.
Amim anamwekea vizuri Lukindo Albert Charles, biza mpira ule Junior Junior weka ndani kule, lakini Albert Lukindo ameshindwa kuitumia nafasi. Namna ambavyo anaingia Mbao kwenye eneo la hatari La Yanga wanakosa tu nafasi ama akili ile ya kumalizia wanachokifanya.
Mipira mirefu wanamtuma Albert na anaonekana kuwa na kifua cha kuifata. Zinatengenezwa hatari, lakini wanakosa umakini kwenye kumalizia. Ndicho ambacho wanaweza kusema.
Said Junior anafinya, bado anapambana kuingia mwenyewe. Mbao anarejea tena. Pastor Atnas ingiza mpira mmoja ndani kule, Calvin Patrick Yondan Cotton anaondosha na kuita wenzake, vipi? Presha ni kubwa. Ingiza mpira anacheza Beno David, ilikuwa imekubali sema tu, sababu zimekwamia kwenye mwamba kule juu. Presha ni kubwa kweli kweli. Peter Mwangosi anamwita Amimu Musa goalkeeper wake. Nafasi nyingine Junior Pastor Atnas, Pastori bado anaingia, Pastor Atnas bado anang'ang'ana. Vincent Filipo anakanyaga tena, Hamim Abdul Karim anaukosa mpira ule, Helbert Charles Lukindo.
Huu ndio mpira na ndio inatakiwa kuwa hivi. Mbao wanaonesha kwamba wako vizuri, wamewanyang'anya tena na umiliki umerudi kwao. Eneo la katikati linaongozwa na Hussein Kasanga Chuse Master akiwa na jezi nambari 8, ndio anasimamia show katikati hapa. Mbao wamecharuka na wanakuja.
Mwamuzi anasema ni free kick ichezwe kuelekezwa Mbao Football Club. Kadi ya njano na ni ya kwanza mchezo huu kwa Hamim.
Anauliza ya nini? Amim Abdul Karim, nyota ambaye anacheza kama kiungo mshambuliaji, lakini kiasili ni mlinzi wa kushoto, amefanya madhambi. Calvin Yondan bado haonekane kuridhishwa na baadhi ya vitu. Hii ndio kosa kosa na Beno David, gloves yake ikawa ya thamani tena kwa kuokoa dakika 27, lakini papatu papatu zile za Makamba pamoja na Peter Mongosi ikala chuma na Hashim Musa ikarejea kwenye mikono yake tena. Said Junior, Albert Charles upewe nini tena? Beno akacheza bado kakosa utulivu, Andrew akaondoa, ikatengenezwa ikawa kona. Kwa ni nafasi ya dhahabu ambayo ameipata Albert Charles Lukindo. Amesubiri mpaka Mateo amekuja.
Mpira unakwama. Said Junior anawekea mpira mrefu, Albert Charles Lukindo cheza Andrew Vincent Chikupe ameingilia vyema sana mchezo ule, vinginevyo ingekuwa nafasi kwa Lukindo kunyosha.
Pasi ndefu kutokea katikati mwa uwanja, Albert Lukindo akiwa bado hajui ya kufanya. Andrew Vincent Manuel ama mwenyewe
Amos Charles anaijaza kona, mpira bado anao tena. Amos Charles weka nyingine tena kule, bado Mbao anarudi. Amos Charles, Ali Musa, Amos Charles cheza vizuri kabisa, acha tuone thamani yake itakuwaje. Deus Kaseke anajaribu kuichekecha na kukaa ndani kule. David Mwasa anasimama vizuri. Makosa le Mateo Ibrahim Ajib cheza goalkeeper Musa Hashim.
cha kadhaa akaachia shuti ambalo Hashim Musa piga vipasi safi kabisa, watu wanne dhidi ya Ajibu mmoja, na akafanikiwa kupiga ule mpira vilivyo kwenye engo ambayo ilikuwa ni ngumu. Hashim Musa akaenda akacheza.
Ajib anaweka kona, Mateo kona nyingine. Ibrahim Ajib alitaka kujaribu kwenda Pastori Atanas, zile dakika mbili zilishaisha. Hans Mabena mwamuzi kutoka Tanga anasema dakika.
45 zimeshakamilika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Mashabiki wa Yanga wakifurahia show hii ambayo imeongozwa na Raphael Daudi Loti. Wachezaji sasa na kwenda vyumbani kuzungumza na makocha Noel Mwandila wa Yanga kwa niaba ya Mwinyi Zahera ambaye hayupo, lakini Amri Saidi wa Mbao. Hii ni TPL, mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Half time, Yanga 1 Mbao 0. Uwanja wa Taifa tunarejea tena kwa dakika za lala salama. Yanga wawe mbele kwa goli moja, ni vioja tu, akimaanisha kibao kile ni meza ambacho kazi yake ni kuwekea vitu mbalimbali ikiwepo vikombe, na huu ndo msumeno ambao kazi yake ni kukatakata mbao, na kwa maana hiyo wamekata mbao moja kwa goli la Raphael Daudi Loti na kuchomoa. Twende kazi. Nani mbabe kati ya Yanga na Mbao? Hii ni second half. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Ali Hussein Kombo, jaribio la kwanza kabisa, sekunde tu zimekatika kipindi hiki cha pili. Kulikuwa na mchezo wa wazi kabisa dakika 45 za kwanza la Juma Abdul Jafari Mnyamani pamoja na nyota wa zamani wa timu hii Hassan Kes Ramadhan. Kwa umri wake ana nafasi kubwa ya kucheza.
Daudi alirudi kambani mara mbili
Abubakar Ngalema, Filipo Pastori Atnas kawekwa chini, mwamuzi anasema free kick. Wakati wa Taban Sikara Kamusoko muda mrefu hajaonekana msimu huu, hajacheza mechi yoyote.
kwa msimu huu. Utakuwa ni mchezo wake wa kwanza huku Raphael Daud tayari akiwa amefanya madhambi, na kwa kusimama Kamusoko inamaanisha eneo la katikati mtu ambaye anaweza kutoka ni Faisal Salum, kumtoa mshambuliaji ama beki akaingia kiungo.
Wanafanya jaribio zile la kwenda juu, goal kick.
Beno anaonekana bado hayuko sawa, kwani jaribio ambalo Amos Charles amefanya na limeenda tofauti, na toka mwisho wa kipindi cha kwanza hakuwa sawa, na hiki kinachoendelea hapa ni kuonesha tu Klaus Kindoki karibu tena kwenye show za Kindoki.
Amos Charles yule, Klaus Kindoki yule,
Kuna asilimia takriban 75 za yeye kwenda kuchukua nafasi ya Beno David, na atakayethibitisha hivi ni Edward Bavu, daktari wa Yanga. Alikuwa shuti ambalo limemsumbua, ila namna ambavyo aliruka ni kama alistua hivi pale ambapo alikuwa ametonesha katika kipindi cha kwanza,
na shida ni mguu wake wa kushoto ule.
yani mguu wake wa kushoto ule ambao aliulalamikia mwanzo. Na anayeweza kuthibitisha kama Beno anaweza kuendelea ama kuto kuendelea ni Edward Bavu, huku Klaus Kindoki chini ya Juma Pondamali Mensa. Hapo mwanzo alikuwa anazungumza kuhusiana na mzee wetu Ahmed ambaye ametangulia mbele za haki katika mechi ambayo ametangaza mlinda mlango alikuwa ni Juma Pondamali Mensa, ambaye naye leo yupo hapa akijaribu kuwaweka sawa. Thamani ameingia dhidi Yanga dhidi ya Gor Mahia wakifungwa 3 kwa mabao 2, na mmoja kati ya watu ambao walikuja kwenye kikosi alikuwa ni huyu. Ni pigo hili kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Beno David hawezi kuendelea na mchezo wakati huo. Huyu anaitwa Frank, huyu anajiita Frank Yanga.
Hofu imemjaa, mashaka ya nini?
Mashaka matupu.
Kindoki yupo.
Lakini Klaus Kindoki mchezo wake wa mwisho alicheza hapa na kuruhusu bao Yanga ikishinda 1-0. Na anakuja kuendeleza pale alipoishia ama atakuja kuendeleza pale alipoishia kwenye mchezo dhidi ya Stand United. Lakini bado ukiangalia mchezo dhidi ya Stand United, mabao matatu aliyofungwa, unaweza kusema goli moja tu lile ambalo alitema mpira ukamkuta mtu akamaliza. Yale mengine mawili yanafungwa mtu yoyote ama golikipa yoyote, kwa sababu siku ile Alex Kitenge alikuwa na George Chicken Rwanda Mila GL ambaye juzi tu ametangazwa kuwa bingwa. Beno anaonekana nje kabisa.
Anatolewa kabisa hapa, bila shaka anataka wampeleke hospitali. Klaus Kindoki anaingia kuchukua nafasi ya Beno David Kakolanya ambaye amepata majeraha kwenye msuli ule.
Mchezo wake wa tatu katika uwanja wa Taifa TPL, lakini kwa sasa akienda kutumikia dakika chache zilizobaki, huku Yanga wakiongoza kwa bao moja, na lango hili mara ya mwisho katika mchezo dhidi ya Stand aliruhusu mabao mawili kwenye lango hili, kule akiruhusu moja, lakini mchezo wa Coast kote kote aliweka ngumu.
Mechi yake ya tatu kama ulivyoeleza, mbili ameruhusu magoli matatu. Hamim Abdul Karim, Amos Charles Shatoka Kindoki kimakosa ale. Saidi Junior alitoka kimakosa. Klaus Kindoki.
Hofu ya kuogopa kufanya makosa inapelekea afanye makosa.
Godfrey anaingiza Makambo.
Ameonekana kama ametengwa na mchezo jinsi unavyoenda na mfumo unaonekana kumwathiri, lakini ubora ambao eneo la katikati kwa mara ya kwanza Paul Godfrey anatengeneza mipira ambayo ni mizuri zaidi kwa mshambuliaji Liche Makambo.
Fei Kamusoko. Godfrey anajaribu kwenda mwenyewe, akataliwa na Mwangosi. Chikupe, Faisal Salum, Faisal Loti, Kaseke, Loti, Andrew Vincent, Faisal Chikupe, Loti wanagongeana tu pale. Faisal Salum, Kamusoko anapiga square tu hapa,
Jaribu kuwavuta Mbao wasogee eneo lao, lakini ni njia nyingine pia kwa Yanga kupunguza ile kasi ambayo Mbao wamekuwa nayo, kwa sababu ukimiliki zaidi mpira unawafanya wao wakimbie ama watafute kuziba ile mianya, na inakuwa faida zaidi kwenu kwa sababu tayari mnaongoza.
karibu kwenda akipunguza, anamwekea Abubakar Ngalema, mikono anapata Mbao.
Nafasi nyingine ya kuweza kufanya
Tuone kama ataweza kuitumia hii Mbao Football Club. Cheza kona, Mwasa, goal kick, Faisal Salum, Paul Godfrey. Kuna mchezaji yuko chini, bila shaka ni Gadiel Michael. Mbao wanacheza fair play, liko chini Gadiel Michael Kamagi.
kwenda kupambana na Vincent, lakini Ali Kombo aliingia katikati yao na kumgonga Gadiel kichwa na kukuna, kujiuliza mara mbili, sababu goalkeeper nambari 2 wa timu ya taifa ameondoshwa hapa na Machela. Ndio ilikuwa ni mpira ambao alitoka hesabu zake zikiwa mbovu, unaweza kusema walikuwa walinzi wawili kwenye eneo ambalo wangekuwa salama zaidi kuondoa, lakini Kindoki kwa hofu ya kuogopa kufanya makosa akajaribu kutoka na bahati mbaya kufikia mpira. Kitu kizuri kwa Yanga ni kwamba Mbao hawakuweza kutumia hiyo nafasi kuwafunga.
Hussein Kasanga Kasavu Kindoki ameifuta hii
Ilikuwa ni nje ya 18. Mapema kabisa unaweza kadhani kwa mlinzi anaweza akatoa pasi, lakini akaachia fataki Klaus Kindoki.
nafasi tena. Ali Kombo unakatika, enda na udaka Kindoki. Deus Kaseke anapenyeza pembeni, Ibrahim Ajibu. Ajib! Goal kick. Dakika 19 zimesalia.
Jaribio lingine ambalo linafanywa na Ibrahim Ajibu ilikuwa ni counter attack, Yanga wakiwa wametoka kushambuliwa, Ajibu anatulia na receiver anapiga, lakini hesabu zake zinakuwa tofauti na mpira unaenda nje ya lango. Heritier Makambo alikuwa kwenye nafasi nzuri, lakini ukiangalia hii ndio save ambayo imefanywa na Klaus Kindoki baada ya Hussein Kasanga Chuse Master kufungua mkwaju wa chini chini nje kidogo ya fulani hivi mpira. Beno David amerejea katika benchi pale na anashuhudia show ya Klaus Kindoki Kibri.
Wakati huo sasa Abdallah Haj Shaibu Ninja
Jezi nambari 23 iliyokuwa inatumiwa na Nadir Alub Cannavaro, wenyewe wanapenda kumuita hivyo.
ameingia. Makosa yale, lakini timing nzuri ya goalkeeper Klaus Kindoki.
Inaonekana kuwa mkali baada ya kudhibiti hatari ile.
Amemfuata yule mchezaji ambao
Ilikuwa ni pasi nzuri iliyopigwa, lakini Kelvin akijua uko salama, Ngalema akawa anauingilia na Klaus Kindoki akaudaka, lakini tayari aliguswa.
Shaibu ndo ameingia sasa. Andrew Vincent akiwa ametoka. Jaribio nzuri sana. Wamepata moto wakitafuta goli.
Said
Saidi Junior yule
alianziwa kwenye nafasi ambayo Yanga wana sintofahamu ya kujua nini anaweza kufanya, akakujua mkwaju ule, lakini bahati haikuwa yake
goalkeeper wa Yanga kwambia twendeni mbele, akisogeza timu yake. Nafasi nzuri sasa ile offside line one. Jesse Rasmo sema Deus Kaseke alikuwa ameotea.
kwa gonga safi, lakini tayari Deus alishazidi kwenye eneo la hatari. Inaacha mashaka kwa kiasi fulani, lakini mwamuzi Tumbuka akisimama katika benchi. Mwalimu bado anaamini kwamba wanaweza wakarejesha ili bao.
Abubakar anamwekea kijana Amos Charles, weka ndani kule, Kevin Nyonda anautoa, lakini bado mpira upo. Goal kick.
Klaus Kindoki hesabu zake kwenye mipira ya close inaonekana sio sawa, ilijazwa vizuri na katikati hapo akagongana, Kindoki akienda chini. Tazama mguu wa Gadiel Michael fika kifuani kwa Abubakar Ngalema, huku Klaus Kindoki akiwa chini. Nafasi ambayo ilitengenezwa hapa na imemfanya Kindoki alale chini. Kelvin akaucheza, lakini wakati Abubakar Ngalema akiusubiri, mguu wa Gadiel Michael ulimkuta, akaugusa ukatoka. Beno David Kakolanya, nyota ambaye amekuwa vizuri kwa kipindi cha kwanza akiokewa chansi mbili
Ibrahim Ajibu vizuri kabisa. Ali Musa kachezewa faul na Faisal Salum. Sasa mwamuzi anashindwa kuvumilia, kadi ya njano anaonyeshwa Faisal Salum.
dakika 86 baada ya kufanya madhambi kwa Ali Kombo ambaye anaonekana kucheza vizuri eneo la katikati.
Amos Charles mimina mpira mmoja mzuri ndani kule, uko pale pale, heka heka kule wanacheza pale tik-tak.
Hii ni tik-tak ambayo imepigwa na watu wawili, Kelvin Yondani Ameruka na Abdalla Shaib Ninja akaruka pia. Maji yaliyojazwa yale, mpira ukizagaazagaa pale, waka Kevin akautoa kimakosa, wakaruka tik-tak wote wawili.
Bwana, hatari.
Lakini Kelvin Yondan anaonekana kupata mushkil kwa kiasi, amesimama nahodha huyu Chuma Cotton Juice.
Nafasi nyingine tena ile, Ibrahim Ajibu, pengine linaweza kuwa ni bao bora kabisa la msimu huu. Ibrahim Ajibu kwa njia ya acrobatic kick anavua shati yake na inastahili mzee wa makorokoro Super Ibrahim Ajibu. Nadir Haroub aliamini kile ambacho kimetokea. Aliwahi kufunga Shaban Idi Chilunda, lakini eneo ni tofauti, goli ni hilo hilo kati ya Azam na Yanga. Ibrahim Ajibu Migomba anawashangazwa na Yanga dakika za mwisho ile. Magoli kama haya unaweza ukasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam, Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Tazama hii, wow!
Amos Charles aliupeleka mpira kwenye maeneo ambayo hayakuwa sahihi zaidi. Ibrahim Ajibu Migomba anabinuka acrobatic kick katika goli lile lile ambalo alifunga Shabani Idi Chilunda, lakini kwa hii ya Ajib imepigwa kule alikotagia kuku. Unaweza kusema sio East Africa, Central Africa, kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa msimu huu inawezekana ikawa ni ya kwanza, ya pili tutasubiri kuiona, ama unaweza ukatuletea ushahidi. Ibrahim Ajibu Migomba anajibu yale maswali ambayo yamekuwa ni mengi sana kwa upande wake. Ni bao la 8 anahusika katika timu ya Yanga, akifunga mabao mawili, akiasisti mabao matano, akitengeneza nafasi ya bao moja. Anavua jezi na anaadhibiwa kwa kadi ya manjano.
Tazama hii goli kali sana, unaweza ukasema limefungwa Old Trafford ama Santiago Bernabeu au Camp Nou, labda Emirates, labda Allianz Arena, sijui wapi kwingine, lakini hii ni Dar es Salaam na huyu ni Kadabra Ibrahim Ajibu Migomba. Mpaka sasa zile dakika 5 zilishakatika, dakika 90 zimemalizika. Mtanange bora kabisa wa TPL, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Yanga 2, Yanga 2, Mbao Football Club hawajapata kitu. Ni mpambano bora kabisa, likifungwa goli bora, na hii ni marudio ya mpambano wa Desemba 31 mwaka jana, Mbao akishinda 2-0 dhidi ya Yanga uwanja wa CCM Kirumba, na leo wanapoteza kwa idadi kama hiyo ugenini. Mashabiki wa Yanga wanafurahia, pengine furaha hii inachagizwa na magoli mazuri yaliyofungwa. Raphael Daud Lota akipigwa kwa kichwa kizuri sana cha kigaidi, inaweza kusema. Goli la pili la Ibrahim Ajibu ikiwa bora zaidi. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Bao bora la Ibrahim Ajibu linaofanya usiku uwe mwema kwa wanayanga, na dakika 90 ndio hivyo zimeshamalizika. Mchezo wa TPL, Yanga 2 Mbao 0. Assalamu alaikum.
Imemalizika hapa mchezo wa duru la 9 kati ya Yanga wenyeji dhidi ya Mbao wageni. Kumbuka kwamba Mbao aliingia hapa akiwa kama mbabe kwenye michezo mitano aliyokutana na Yanga, amefanikiwa kushinda michezo mitatu huku Yanga akishinda michezo miwili, lakini dakika 90 zimemfanya Yanga aweze kumfikia Mbao. Kwa hiyo katika TPL hakuna timu ambayo imemfunga zaidi Yanga, na tunao wachezaji wa timu zote mbili kuweza kupata hisia zao. Nikianza kushoto kwangu naye Amos Charles, nyota wa kikosi cha Mbao ambao waliweza kucheza vizuri. Amos, kwanza Pole na mchezo.
Asante, nashukuru vizuri.
Amos, umeweza kucheza vizuri na kikosi chenu kimecheza vizuri, lakini makosa machache ambayo mliweza kuyafanya yameweza kuathiri. Nadhani wapi mlikuwa mnakosea na mkashindwa kuwadhibiti Yanga?
Tumejipanga kuja kushinda mechi, tumefuata ambavyo tuliambiwa na mwalimu, tumeelekezwa vizuri. Mambo ya mpira, tulijipanga kushinda, lakini wenzetu wametuwini. Tulitengeneza chances nyingi kipindi cha kwanza, hatukuzitumia. Wao wamepata chance mbili, wametumia. Mambo ya mpira.
Umehusika katika goli la mwisho ambalo limefungwa na Ibrahim Ajibu. Baada ya ule mpira kuwa umeokolewa na kina David Mwasa, umerejea kwako. Wakati unauondoa ikawa ni kama umemtengenezea Ajibu pasi. Wewe kama mchezaji wa Mbao imekuuma nafahamu, lakini bao namna ambavyo Ibrahim Ajibu amefungwa, hakuna hisia zozote zilizokufanya ufikirie kwamba hii ni kitu gani na unaweza ukazungumziaje hilo bao?
Yeah, kwanza nampongeza kwa sababu mpira nimeokoa ukawa umeenda juu. Yeye katumia ufundi wake kafunga, nampongeza. Ni goli zuri ambalo mimi mwenyewe limenisisimua kiukweli.
Asante na kila la heri kwa michezo inayofuata.
Poa, nashukuru.
Lakini pia tunaye nyota Ibrahim Ajibu ambaye yeye ameweza kuwa nyota wa mchezo huu wa leo kwa kutengeneza nafasi ya bao la Rafael Alpha, lakini baadaye ameweza kufunga bao ambalo ni bora unaweza kuzungumza tangu TPL ianze kwa msimu huu. Hatuwezi kuzungumza hayo mengine ambayo hayapo, tusikie machache kutoka kwake. Ibra, kwanza ongera kwa kufunga bao ambalo liliweza kuwapa ushindi Yanga.
Asante sana.
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwako ukitengeneza nafasi ambayo iliweza kutumiwa na Rafael Alpha, lakini matatizo yameendelea kuwa yale yale kwa upande wa Yanga. Mnacheza vizuri, mkifunga bao tu wapinzani wanaanza kufanya hivi. Mnadhani yapi ni makosa katika timu yenu ambayo yanawafanya wapinzani waweze kuwasoma na kuanza kuwasogelea sana?
Naona ni upande wa kocha atakuwa kaona yeye mwenyewe, kwa hiyo atalifanyia kazi. Mimi sina comment kwenye hilo.
Ukiachana na hilo sasa, tunarejea kwenye nafasi ya bao ambalo umeweza kufunga. Tumemsikia Amos Chazi ambaye aliokoa vibaya ule mpira. Ni kipi ambacho unaweza ukahisi kilikuingia na ukadhani kwamba nisicheze mbali na haya maeneo baada ya walinzi kushindwa kuondoa, na unajisikiaje kuweza kufunga bao la namna ile ile ambalo limewapa ushindi Yanga, lakini likiwa ni bora kabisa kwa mchezo huu na nyakati nyingine?
Kwanza natanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipatia timu yangu ushindi. Cha pili pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa goli nilofunga. Na imani tukipata nafasi tutaendelea kufunga vizuri katika mashindano.
Umekuwa na uwezo mzuri, wakati mzuri sana, lakini ulikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wa timu ya taifa kwa miaka hiyo ambayo ilikuwa inaitwa, even mwaka huu timu imeitwa na ulikuwepo. Wakati huu umehusika kwenye mabao 8 mpaka duru la 9 la Yanga Afrika, na hujakuwa mmoja kati ya watu ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwako wewe unaichukulia kama vipi na kipi ambacho unaweza kukifanya kumshawishi mwalimu Emmanuel Amunike akujumuishe katika kikosi?
Mimi kwangu ni kama changamoto kwa sababu nime perform vizuri na imani kocha ataniita next time. Yeah.
Hongera na kila la heri kwa wakati mwingine.
Asante sana. Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.